Eva Filamu Production.
Hiyo ilikuwa kama kamchezo kadogodogo tu. Nimekajaribia kachezo kadogodogo tu. Na sasa hivi katakuja kakubwa. Katakuja kakubwa zaidi ya hako sasa. Ne uhe ushe. Ne uhe iwe.
Sasa nimepata picha.
Hawa ndio wachawi wenyewe.
Kumbe tatizo hili limeanzia kwenye shamba.
Umesikia anavyokuambia? Anakuambia wewe mdashi. Unajua maana ya mdashi? Mdashi maana yake mwanamke.
Nijue wapi ndugu yangu? Kumbe mdashi maana yake mimi ni mwanamke.
Amekutukana? Anakuambia mwanamke.
Kwanza mwanamke, kuitwa mimi mwanamke. Lakini pili shamba langu. Aha.
Kweli mchawi hachagui sababu. Hivi mimi kweli wakuja kufanyiwa haya kwa shamba langu mwenyewe? Kumbe nilikuwa napata tabu na kuwaza sababu ni shamba. Mimi? Hakika sasa nimemjua mbaya wangu. Kweli nimemjua. Na tafakari, siwezi kupata jibu ambalo swali liko wazi. Siwezi. Haya, Mungu ndiye anayejua kama mimi ni mkosefu. Lakini naamini siku zote anayeonewa ni yule ambaye hana kosa. Kabisa, kabisa.
Nisikize nikwambie ndugu yangu. Mimi bwana siku zote ni mtu wa kujiamini. Na kamwe siwezi kukatishwa tamaa na vitu vidogo sana.
Kaka, mimi labda nikushauri. Wewe kama kule umeshindwa, rudi kwenye kilimo. Sisi ndio ulisi tulioachiwa na wazee wetu. Huku nyanya chungu, bamia, maboga kidogo, sijui miogo. Hayo ndio mambo yetu sisi. Kaka, hayo mambo ya ng'ombe waachiwa kina Mgosi kutoka na milimani huko. Huku ndo kwenyewe. Rudi. Oh.
Dula, wewe upo hapa kijijini. Utakuja siku kunishika hizi ndevu zangu na kuhakiki maneno yangu.
Nishike ndevu zako tena ndugu yangu?
Kwa kuhakiki maneno yangu niliyoyasema. Iko hivi. Mimi kumbukumbu yangu hata wale walikuwa wakizungumzia kuhusu kilimo kule shamba, wewe ni mmoja wao. Lakini vipi ulivyoyaona mazingira? Tena wengine ndio mlikuwa mkisema huyu bwana anatumia dawa, huyu bwana hivi. Lakini wakati naanza kilimo mlisema kule nitashindwa maana kuna msitu na ni pori kubwa. Ila wakati napata mazao mkaona kwamba natumia muku aiza dawa ya kuongeza mazao. Ile ni baraka tu kwa Mwenyezi Mungu. Nimekuta ardhi bado nzuri na rutuba. Hakukuwahi kupandwa mmea wa aina yeyote na mwanadamu isipokuwa ni mimea ambayo ilipandwa na Mwenyezi Mungu na majaliwa yake kuwepo pale. Mimi ni kuahidi sintokata tamaa kwenye mifugo. Pia nitathubutu na nitafanikiwa. Itafika wakati bwana Dula utakuwa mkija hapa kuhitaji vitoweo, kukamuliwa maziwa ya ng'ombe na hizi shughuli zote atazifanya mama watoto wangu.
Mimi nakujua ndugu yangu, wewe una mkono wa kuvimbisha. Ila huko sio kwako, rudi huku.
Hapo kuna kuvimbisha Dula, tafadhali usinikumbushe mbali, maana kuna watu wanavimbisha bwana, kama yule bibi Kwege jirani yako pale. Yule anavimbisha huyu.
Mama mtu mzima. Mimi sina shaka kwenye hilo. Kama umeamua hivyo kaka mwenyewe, wewe endelea tu. Mimi siku nitakuja hapa, oh, bwana Mtengela ming'ombe, tunataka maziwa na kaja kutuminyia tu. Sisi tunakwenda kunywa.
Kuhusu nyama ndugu yangu, hilo halina shida. Lakini kuhusu maziwa, mimi nitakuuliza tu, kwani uko lala kushika maziwa?
Huko hakuna maziwa kaka, maziwa yatakuwa kwako. Kuja kuminya minya.
Bwana Dula.
Mtengela.
Na hizo unavozishika hivi, usitegemee kwa zitakuwa kama hizi.
Wacha wewe.
Nilitegemea utakuwa kwenye sola.
Naniua eh?
Hii hata imekuja hadi huku.
Nitakuna kwenye ruku sasa.
Kama nilivyokufahamisha, mimi sitaki longolongo wala watu wengine kutia maneno maneno. Umenielewa vizuri? Hili ndio eneo langu lote, lote, lote. Hata ikifikia na huku kidogo nataka wewe. Kwa hiyo mimi bwana hapa nauza milioni hizo 3 tu. Eneo lote la kwako. Natupa tu.
Aisee, dingi unazingua ujue. Yaani milioni 3 kila hisi tu unaziona ndogo hizo milioni 3.
Lakini nyinyi sio wawekezaji, nyinyi wafugaji mnakuwa na hela.
Ngoja nikwambie kitu hapa. Kwa sababu wewe umenifuata kule nyumbani, kunileta hapo nataka uniuzie shamba lako. Kwa hiyo naomba tuelewane. Mimi hapa nimekuja na milioni 1.5. Naomba tuuziane shamba.
Hivi hata wewe ambaye umezaliwa pesa wamezikuta tu, babako anazo mifugo, unauza tu, unafanya unachotaka, unazionea ubaili. 1.5 milioni shamba lote hili jamani, hata kama nina matatizo kweli kweli. Hii 1.5 milioni ndio umekuja nayo hapo, unayo au nishuke kwenye bei tu, unataka tu kwenye mapatano?
I said ngi, siongei mapambo. Naongea kitu ambacho kipo serious kabisa. Mimi na 1.5 milioni, tufanye mapatano tuziane ili shamba.
Sawa. Kwa hiyo wewe hapo ulipo na 1.5 milioni umekuja nayo hapo au maneno tu ya kutaka nipunguze bei?
Ndio. Mimi siongei mauzo, kila kitu kipo tayari. Natoa hela, tunaelewana, nachukua shamba.
Sawa. Basi wewe lete hiyo 1.5, chukua shamba lote la kwako lote.
Wewe unazingua nini? Yaani nitoe pesa kirahisi rahisi hapa bila hata uongozi. Simuoni hata mwenyekiti wa kijiji hapa wala kiongozi wa kijiji simuoni hapa.
Lakini unakumbuka maneno yangu niliyokuambia vizuri?
Natoaje hiyo pesa?
Nimekuambia mimi nimekataa mdomo mdomo, ndio maana hapo unavyoona sikumuonesha dalali wala sikuja na mtu ambaye atakuwa kama shahidi. Sasa wewe tena unataka viongozi, sijui serikali tena, yani mali yangu mimi tena serikali tena ingia hapa.
Aisee kaka, pesa inaua. Yaani hapa mimi bila uongozi wowote pesa sitoi. Mkataba unaisha hapa.
Wewe si shida yako mwenyekiti?
Ndio.
Hamna shida. Tunafanya hivi, mpaka nyumbani kwangu tunakwenda. Alafu tukifika mimi namfuata mwenyekiti kwenye serikali na kuja naye pale nyumbani, tunaandikishiana kila kitu anamaliza pale, lakini tukubaliane tu kitu. Pesa mwenyekiti utalipa wewe.
Asi ndo mambo sasa. Hamna kitu kinaharibika hapa baba. Yaani hapa ndo umefika kwa mtoto wa Rachuga zile kona kona za kule katikati kule.
Ah, Mtengea. Habari yako bwana. Sasa bwana Mtengea, haya mbona umekuja na kuanza kumshikashika mbuzi wangu? Maana yake ni nini sasa?
Mgosi, yaani wewe kwani unajihesabia mfugaji wa mbuzi ndio hivi kimbuzi hivi namna hii? Mbuzi atakula ile embe anashindwa kweli?
Sasa huyu mbuzi namweka huku ndio maana sijamweka kwenye kundi la wenzake. Huyo yupo huku anazugazuga kwa sababu kidogo afya yake sio nzuri.
Sasa usimchinje tu kala nyama. Umbuzi ugonjwa huu. Sikilize mgosi nikwambie. Mimi bwana wala hujanikomoa. Ehe, mimi hujanikomoa na nataka nikuonyeshe kuwa namna gani mimi nahitaji kuwa mfugaji hapa kijiji kizima hiki. Nataka wote waje kunishangaa. Tena wengine wajiulize kwani bwana Mtengela analipa kisasi au ameamua kuwa mfugaji kuonyesha namna gani yeye anahitaji kuwalisha wanakijiji nyama pamoja na wanakijiji wapate maziwa ya ng'ombe.
Sasa hapo bwana Mtengea, mimi kosa langu ni lipi? Eh?
Kosa unalo bwana, usijifanye kama hujitambui bwana. Wewe kunifanyia mimi hivyo, mimi nina ng'ombe wawili, eti mmoja akate kamba sijui akimbia warudi kwa mwenyewe. Afu huyu mwingine eti ana zongo. Kweli ng'ombe wangu mimi apate zongo? Aya sawa, akapata zongo. Nimechinja nyama niiuze ili nipate angalau nusu hasara. Nyinyi wanakijiji kukataa tena, wewe ndio unashawishi watu mkatae mkatae. Watu wanakataa kununua ng'ombe ambaye nimemchinja binafsi kwamba nirudishe pesa yangu. Namkumbuka sana mjomba Tashi, neno lake lile la binafsi. Binafsi mnaniumiza wanakijiji wenzangu. Mimi nikaona hili siumi nalo nikaliacha. Lazima nije nikwambie. Na ili nikwambie ujue na mipango yangu kaka, nishauza shamba. Mimi nilichokipanga. Unamwona mbuzi wako huyu? Huyu si anakunya hata kijiko kijai. Mimi kaka nataka ninunue mbuzi huyu.
Sasa hivi huyo mbuzi au mtembo huyo?
Jibu utakuwa nalo wewe, ila mimi nanunua mbuzi. Tena mbuzi wangu akiwa hivi, kaka amekunya kiasi kidogo, basi debe. Tena hapo hajaharisha bado.
Sasa huyo mbuzi au ng'ombe huyo?
Wewe wasema mimi ndo ninayekwambia mfugaji, unabishana na mwenye mbuzi? Unabishana na mwenye mbuzi? Wewe namna hii unajihesabia una mbuzi hivi, mbuzi hivi, mbuzi anatembea hivi namna hii. Kaka mimi naleta mbuzi anatembea hivi. Hivi mbuzi gani anatembea hivi namna hii?
Sasa kama unaye huyo mbuzi wapi? Mbona huna?
Si nimekwambia nataka ninunue, mbona mgosi mgumu wa kuelewa? Ah, kichwa yako ina ubongo wa Pritoni. Kichwa kikubwa ka ubongo kadogo. Sasa mimi nitakuonyesha mbuzi wa namna gani. Alafu nisikilize. Hapa kijijini nilichokuja kugundua, wewe unatutambia sana na maziwa yako. Watu wakija wanataka maziwa na watambia nini. Sasa mimi nanunua ng'ombe, watu wakija nawapatia maziwa ya ng'ombe. Wanaenda wanakunywa.
Nawapatia nyama za ng'ombe, nachinja mimi kwa kila wiki ng'ombe wawili. Watu watakula nyama, watanunua nyama, alafu tukuone sasa kama kule utakuwa mgosi hapa kijijini. Nisikilize nikwambie. Huna haja ya kuumiza kichwa wala kutafakari nini nataka nikifanye. Nakuja kulipa. Mimi sishindwi wala sikati tamaa. Kwa ulioyafanya yote kwangu mimi naona madogo. Ngoja makubwa yanakuja. We vipi bwana we? Eti kang'ombe kamoja imefikia hatua kanakata kamba kanaondoka, mwingine zongo nyama anashindwa kulika, alafu mnatumana tena, oh mwambie ugali wangu sijamalizia niongezee nyama kidogo. Sasa mimi nitakuonyesha kama unijui sasa. Mimi ndo nishauza shamba na nataka nifanye maajabu makubwa. Wote rudi kwenu mkimbizi wewe. Mgodi unaotembea. Hamna lingine hapo? Maana mbuzi wako sio alaji hapo.
Ngosi. Ngosi. Ngosi.
Hey. Bwana Mpondi.
Ah.
Umemfuata mpaka huku.
Bwana, nimesikia umetafuta kweli kweli, kaona huyu bwana nitampata wapi? Sasa nikaona nje shambani kwako huku. Bwana, nije kujua kulikoni.
Ah.
Naam.
Haya. Habari za kazi bwana.
Bwana, hali nzuri.
Ndio.
Sijui wewe.
Salama, habari za nyumbani.
Umeamka asubuhi kweli kweli.
Ah bana, si unajua niko hapa kidogo na naangalia angalia mifugo yangu ipo inakula kula huko.
Aha. Kaka, nimefika nyumbani pale naambia bwana mgosi kaja hapa nakutafuta kweli kweli. Ah, kuna nini? Ngoja niende nikamtafute. Sasa nikamwambia bwana yuko shamba. Nimekuja bwana.
Mimi nikuja mpaka nyumbani kwako bwana Mpondi.
Kusikiliza.
Lakini lengo la kuja mimi nilikuwa nataka nikwambie kuhusu huyu bwana Mtengea. Unajua bwana Mtengea ananilaumu mimi.
Kwa nini?
Yaani analetea shutuma mkubwa wewe. Eti mimi ndo nimemtia zongo ng'ombe wake.
Mtengela? Mtengela bwana, ananisikitisha kweli kweli. Kwa nini anakuwa machachari machachari hivi? Mtu mmoja si kwa nini? Zongo. Zongo na wewe wapi na wapi? Uchawi sijui wewe unaujua wapi? Umeanzia wapi?
Mimi nashangaa hata hapo.
Yule bwana mimi nikali mambo yake najua anafanya vitu vibaya. Tena ni machachari machachari. Yule bwana umuona vile kama yake vile. Unajua Mtengela anapenda sana mambo ya shari shari. Sasa zote yuko shari shari. Si kwa nini yule bwana?
Yaani anaongea mambo ambayo huku mtaani kote huku, kijijini kote watu wanalalamikia mimi. Watu wananyosha mimi kidole. Kila nikipita mgosi, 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 mgosi. Unajua akifanya mchezo nitampeleka kwa mwenyekiti yule.
Usiende kwanza serikali ya mtaa. Wewe madhari ushaniambia mimi nitakwenda kuongea na Mtengela, nitamuuliza vizuri ili kuwaje mpaka akatamka maneno hayo. Alafu jibu nikipata mimi nitakuja kwako. Hiyo kwa mwenyekiti atoe ya mwisho.
Sasa kwa sababu wewe umeniambia hivyo, sasa mimi nakuamini wewe. Umenielewa bwana?
Sawa.
Wewe mimi nakuwekea imani kwako. Yule bwana Mtengela kama ataendelea kufanya fanya tena mambo yake ajabu ajabu, mimi nampeleka serikalini. Umenielewa vizuri?
Kuna shida.
Sasa haina tatizo. Haya, niache. Sasa vipi kuhusu ile shamba? Mbona hujanipa jibu?
Shamba. Shamba bwana, mambo yako vizuri. Yako vizuri kabisa wala usio na wasiwasi. Ila kwanza tumalize ile ambalo umekuja kunieleza hili. Nilimalize kwa Mtengela kwa sababu na ugumu hili hata hizo hili bwana. Nikimaliza hili shamba utalipata. We mgosi wetu bwana, tunakutegemea kijijini hapa, lazima upate sehemu za kufanya mifugo tupate nyama.
Basi haina shida. Haina shida bwana Mpondi.
Naam, sawa.
Basi tutaonana baadaye.
Na maziwa kidogo.
Sasa maziwa unakuja huku porini ndugu wangu kwenye machungo huku. Ukitaka maziwa njoo nyumbani.
Basi tutafanya mwenyewe zaidi.
Uje nyumbani bwana.
Haya.
Haya, asante bwana.
Pole sana.